Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Until I confirm to my officer, who is called DCI Frederick, whether it is good to give more explanation about Bravo.
But you know, we are sent by God.
You know, it's God who wants him.
You know, it is a consultation from the Almighty God.
There is something called some, I can say there's those stories, you usually call them confidential stories.
Then why don't we pray for him?
We want to pray for him. We don't want his stories.
Yes. His stories.
We want to assist him.
We pray with him.
God wants to set him free.
Yes.
Now, my friend, if you can reject the voice of God, whom will you respect?
Then we don't know. So you respect the consultation of men rather than the consultation
Who is that DCI, whoever you call him?
before God.
Is he bigger than God?
Those are just but title,
No.
Huh?
but they're all human beings.
No, he's not bigger than God.
Yes.
So God wants Bravo.
Okay, I think maybe, Pastor, you might have gotten me wrong. The reason why I'm saying we have to wait, maybe I ask for permission from my DCI. It's because right now, he is the one who is following more about the investigation of that person whom you are referring to, Bravo. So I'm just trying to explain myself so that you can understand me, whether it will be fine.
So now today, this is the second day.
I have to ask him first. If he accepts, he will come here and maybe you can talk.
Do you know this is our first day? The first day we came, you were not around. The second day, you denied us opportunity.
Okay, what I will do?
What you would have done, tungemwombea. So prayer will not stop any investigation, ongoing investigation.
Oh, the reason why I'm saying this,
Amtaki afunguliwe.
Okay.
Ama, do you want to tell me your business with him? Your business with his problem? Because sometimes we are working, yet you have other businesses. Since we are pastors, is there any business you are doing with him? Because time has come that the man must get the right from God.
His deliverance.
Unless you have any business.
DCI anataka nini kuhusu yeye?
Okay, let me do this. Let me do this. Let me do this.
Yes.
You know, right now, as you speak, I can see it is, almost 11.
Yes.
That means it is almost 11.
Yes.
And when I look at these two photos here, I can see the so-called DCI is here
Yeah.
with his wife talking. They are in life. Will you kindly give me some several minutes? I wait them to end the life so that I can call him. And if you are not going to wait, you just direct me to your church. I will come with him tomorrow so that you can know whether he will accept. Because right now asking me more about Bravo, I will lie to you because I don't know where.
Do you know him? Do you know him?
Yes, I know him.
You know him.
Yes, I know his problem.
You know his problem.
Now, his problem, there's a certain Apostle Joshua who is with His problems right now.
Because
But God has sent us.
But we don't have any problem.
We don't have any problem about Joshua.
What we are saying is we wanted to pray with him. Unless if it is far.
You know one thing,
Yes.
we have already prayed to him several hours, several days, several months, and several weeks, and no result.
Yes. Yeah.
You have been praying for him.
Let me tell you something before Pastor Onge.
Yes, tumeomba sana.
Sana.
I want to tell you,
Tumeomba siku nenda, siku rudi.
I want to tell you one thing,
Hajapokea uponyaji.
Na hajapona.
Senior. There is something here.
Now, the only thing we are trying to raise is something called the bill for Bravo.
Yeah.
That will fight or that will break
Let me tell you one thing, Senior.
the certain things and now the God's thing.
Senior. Senior.
Right now as we speak.
Senior. Get me,
Hata nimeuza, nilikuwa nataka kuita mtu wa kuuza, niuze hizi viti zangu ndio akuwe sawa.
get me clear. Get me clear. You know, Israel wakati walikuwa naenda vitani, Moses alikuwa anasema, "God, may you surrender my enemies into my hand." Means God has put the young man on our hands. And that's why unaweza pata unatoka hapa unaenda in a senior pastor fulani, you fail. When God has talked, inamaanisha anga yake sasa. Even I know, even Apostle Joshua angekuwa hapa angeomba, naona tu mambo Mungu ameshafungua. So it is a matter of prayer. Please. Please.
Nimesema hivi. Nimesema hivi. Wakati tulikuwa kwa mlima tukiomba, Mungu akatutuma with a second voice. One, tulikuwa hapa na tukakamilisha, ikawa ni wewe utapewa habari. Second, tumekuja sasa imekuwa ni Bravo. Sawa? Na Bravo, Mungu ako tayari kumponya magonjwa yake. Tutangoja sadaka zenu ama tutasikia sauti ya Mungu?
Yes.
Tungoje muuze viti ama tusikie sauti ya Mungu? Sababu Mungu amesema anataka kumponya. No matter sadaka iko ama haiko, Mungu anataka kumponya.
The message is to pray for him.
Na sisemi sadaka ni mbaya, but Mungu anataka kumponya. Sikiza, kuna sadaka na kuna Mungu.
Two different things.
Utaitikia nani?
Kuna Mungu.
Eh?
Mungu.
Sasa kwanza Mungu anataka kudili na huyu mpendwa, amponye.
That is the message.
Unasikia?
And even as we are giving us our time, you know, when we have a message and you delaying us, it's like water is coming from a high land na unafunga. So we are, it's like there is something unafinya in our spiritual realm.
Na kama ni hivyo, eh? Kama hauta produce, wacha kilicho kwa Bravo kikurudie.
Produce. Sawa, tunaenda.
Sisi twende zetu.
Ubebe mzigo ambao naye.
Simple.
No, Pastor.
Hana raha.
Kama utaresist ku produce Bravo apate haki yake mbele ya Mungu, eh? Then wacha huo mzigo utoke kwa Bravo ukuje kwako.
Because hata sisi unatumaliza.
And
You really give us hard time.
can you let me try to call DCI.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hello, my brother.
Habari.
How are you?
I'm fine. I'm doing quite well.
Okay, thank you.
Yes, nimekuwa hapa hivi, nimekuona hapa live.
Yes.
And I have three angels from God here.
Yes.
I want to explain you something,
Yes.
and I'm on camera.
Yes.
So, will you give me your maybe 5 minutes so that I can explain to you? And you give me the direction.
Okay, permission granted.
Okay, I have two angels.
Yes.
And one person, I can't say I know him.
Yes.
But when I look at him, I can say he is maybe past 20 years.
It passed.
He might be allowed 20 years.
20 years for?
Are you getting my English?
Sorry?
Are you understanding my English?
Hello?
I think I will use Kiswahili because it will be tricky for you to understand my English.
To understand the English.
Yes, it will be tricky to you. Yes, iko hivi.
Okay, you can use that English. Use English.
Okay, let us use our Kiswahili, eh? Our Kiswahili language. Now, hapa kuna watu,
But ngoja, let me, okay.
hapa kuna wacha niseme ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Mmoja I think ushaimuona anaitwa Pastor Elijah.
Yes.
Na huyu mwingine sijaimuona lakini ni anaitwa Pastor Patrick. Kuna kijana wako naye ambaye sijui, sijamuuliza jina yake,
Sunday.
lakini nasikia anaitwa Stanley.
Yes.
Na naweza mpa tu simu akueleze vile ametumwa na Mungu, kwa sababu amesema ya kwamba kama sitafanya vile Mungu amesema, hiyo mambo ametumwa kuja afanye itanirudia. Na mimi nikaweka hii, nikarusha hii mzigo kwako. Naomba tu nikupe nafasi aweze kukueleza.
Asante, asante.
Hello.
Hello.
Mimi ni Pastor Patrick
Okay.
na tumekuwa katika maombi
Yes.
na tumetumwa katika hii nyumba tuje tumwombee ndugu mmoja ambaye anaitwa Bravo.
Yes. Okay.
Mungu ana sababu na yeye na ameona kilio chake na ameona mateso yake. Sasa tuko hapa tunamhitaji ili tuombe pamoja na yeye.
Oh, ulisema unaitwa nani?
Pastor Patrick.
Where are you from?
Katika Kenya tu, Kenya upande wa Thika.
Kenya upande wa Thika. Hapo kwenye umeenda huyu jamaa unamjua?
Huyu jamaa sijamjua.
Na hujamjua?
Sijamjua hata sijaitwa Bravo.
Unapatikana wapi Thika?
Napatikana mahali panaitwa Kiganjo. Yes.
Uko na church huko?
Tuko na kanisa huko.
So na ikikuja naweza pata kanisa yako?
Ukikuja unaweza pata, hata ukikuja saa 6 ya usiku utatupata kanisani. Hata iwe mchana.
So nitajuaje kama you are a true prophet of God?
Utajua kwa sababu yale mambo ambayo Mungu atakuwa ametenda, yale mambo Mungu atafanya ndio utajua kwamba kweli nilikuwa nimetumwa.
But I should trust you. Nafaa nikuamini kwa nini before sasa ufanye ile kitu unafanya, kwa sababu sisemi hivyo kwa ubaya. Ndio tunaongea kwa simu, mimi sijakuona uso kwa uso. And Hii kesi mwenye umeniuliza huyu anaitwa Bravo ni mtu ambaye kesi yake imeniletea shida nyingi sana. Na hata imeletea huyo ndugu yangu ambaye ako hapo shida sana. Na nimeona kuna watu wengi wanakuja kumtafuta hapo, wanamtafuta kwa studio yake. Na kuna wale afisa ambayo bado wamepotea saa hii hawajapatikana. So we are worried. So kutrust mtu saa hii inaweza kuwa ni ngumu kidogo. But sisemi hivyo kwa ubaya. Nasema kwa sasa mnaweza ngoja nikuje tuongee face to face kwa sababu saa hii siko karibu. Sijakataa maombi. Nataka unipate clear kwa sababu mimi sijakataa maombi. And what I want nijue mimi mwenyewe tupatane, muweze kunieleza vile mmetumwa, kwa sababu hiyo kesi mimi niko nayo na tulikuwa tunasaidiana na huyo brother ambaye ako hapo, huyo senior. So sijui kama hiyo itawezekana. Maombi, mimi siwezi kataa maombi kwa sababu maombi imefanya mingi. So kama unaweza ningoja nikuje, tukuje tupatane hata kama ni kesho, naona inaweza kuwa sawa. Ama unaona?
Yes, brother Fred DCI.
Hello.
Yes, ni Pastor Elijah.
Oh, mtumishi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Idhi nade?
Adhi maber jadala.
Ndalo mang'eny.
Thoth.
Hey, ilalna.
Antie.
Ilalna mang'eny kabisa. Mano ok ber.
Ah, si mbaya sana.
Hey.
Sasa tumeshinda kwa maombi. But I think God's time is the best. So Mungu alikuwa anataka tu tupatane na huyo kijana tuombe pamoja. Regardless of whatever is needed, God wants a prayer. We don't know why he's only emphasizing on praying for a young man. Yes, so that's why this is now our second time. The first time we came, tulipata mlikuwa barabara ya kurudi. Yeah, so nimesikia venye umeongea na mtumishi. I will not force things because in every person God is living. Yes, so already we've reported our case and we wish that we should also incorporate your opinions together with your friend Director Senior, so that we meet you all the day mtakuwa mmetuambia, because already the message is with you, and I know my God is also faithful and loving. He will also wait. Mungu hananga haraka. Yes, because I know you have all other things you are doing, but kama mmesema you can plan, I think we can give you that space.
Yes, we can plan so that we have the physical meeting
Yes.
so that we can get enough time to discuss on that issue because it is a very, very serious issue.
Yes.
And I think you've been following what has been going on. So being that nimesikia sauti yako, wewe ni mtu ambaye najua.
Yes.
And hiyo mwenye nimeongea na yeye asiti simwamini ama nini. Hatujawahi patana na yeye, unajua kwa simu huwezi amini kila mtu.
Yeah, it's true.
So vile nimesikia mko na yeye hapo, so mnaweza omba, but nilikuwa nataka muone Bravo in my presence
Okay, when you are around.
when I'm around.
I think that's great.
Sababu huyo mtu, my brother alone cannot manage it. So but we hope for the best. Najua kila kitu, najua Mungu anaweza fanya mtu akuwe ile nguvu yenye labda alikuwa nayo ishe.
Amen.
So all shall be well and tutapanga hata kama tutapatana kama ni kesho, kila kitu itakuwa sawa. Don't have any problem with that.
Yeah, pia I want to say without failing ya kwamba congratulations, beginning with Apostle Joshua, you and our brother Senior, for the great job you did when you went away outside Kenya. And may God give our Apostle Joshua more power. And we also pray behind him. And I know God will make us prosper in his message.
Amen.
Yes, and may God cover you because you are doing a technical job,
Yes.
which needs so much physical than all of them.
Very true.
So may God give you wisdom and power to maneuver and to manage.
Amen.
Thank you very much. May you have your brother David.
Okay. Thank you so much, Mr. Officer.
Yes.
I think as you said, I will organize and plan. And please kindly, I will urge you, you make sure that maybe tomorrow you make it the best day for us to hold the meeting so that you can discuss.
Okay, I will fix myself
Okay.
so that we can have that meeting tomorrow because we want to look.
I can. Okay.
Sorry? You can do what?
I can hear you are washing clothes or you are washing utensils
No, I'm in the kitchen.
or you are washing what?
Not working anything. I'm cooking.
But I have seen you have done something you call divorce.
Yes.
It depends. It depends. You continue struggling.
Sometimes my brother,
You start teaching me to copy your behavior. I won't. I will add more, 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 more wives. Anyway.
we learn.
That's my friend. It's not a talk. Yeah. So I think vile umeweza kusikia, ningeomba tu.
Yes.
It is just for today. And it is a few hours remaining.
Yeah.
For tomorrow, will you kindly wait?
Yeah.
Yeah.
Thank you.
And when you are planning to meet our brother, the brother and you, may you please try to organize Champe. Champe is another figure that needs a great prayer.
Okay.
Yes, so for the purpose of cleansing this place, tunaomba Mungu akutende, because I want to tell you that through the studio ambaye si wewe ulifungua, ni Mungu.
Thank you. Okay.
There are so many people who are getting messages.
By depending.
Kuna wenye wamepona, kuna makanisa imeinuliwa, kuna mapastors wamekula vizuri. So what you are doing is more than a job. It is the service and as a servant of God.
Thank you so much.
Yes.
Okay, I won't disagree, but I will say, may God bless you all.
Thank you.
Amen. Amen.
May God bless you all.
Yeah.
And I think we will end there because, and if God maybe ask you, did you take the message home?
Yeah. Of time.
Say yes.
We delivered it, yes.
Yes, they has already here. And I will make sure by tomorrow we hold another meeting. We cleanse the studio because now I can see there's no time.
Yeah. Yeah.
But I'm saying that to confuse our enemies.
Yes.
They won't be able what we are planning next. Eh?
Thank you.
So by tomorrow, Pastor, we are going to have a meeting.
Amen.
I usually say during a minute when people are, they come together, they usually start with prayer.
Yeah.
And if it is to end, they end with prayer.
They end with the prayer.
Yes.
Let us pray. Pastor Patrick, tupeleke mbele za Mungu.
Thank you. On my side, I too appreciate whatever you are doing. And I know God will make you great, and you are great people.
Thank you.
So may God bless you.
Thank you.
We receive.
Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you, Jehovah Jireh, as we take this opportunity, oh Father, to worship you, God, and to say thank you, Daddy, for whatever you have done in this studio, oh Father. Tumekuona Bwana ukiponya, tumekuona ukifungua ndoa, tumekuona ukitenda mambo ya ajabu Bwana. Tumeona mkono wako ukitenda.
Makuu katika hii nyumba. Asante Bwana katika hii studio na hii familia ya studio hii. Baba, tumekuinua, tumesema asante Mfalme Kristo, hata kwa mkubwa wa hii studio Mfalme Kristo ambaye anaitwa Senior Dave, na wote madirekta na hata wote ambao wanafanya kazi katika hii studio. Baba, ukapate kuwabariki na kuwainua Mfalme wa Falme. Asante Mungu wa amani, kwa sababu hii studio inaenda kubariki watu wengi, inaenda kupatia watu moyo, inaenda kupatia watu moyo waliovunjika, watu ambao Mfalme Kristo walikuwa wanafikiria mawazo mabaya kujinyonga.
Yes.
Yesu Kristo, wanaenda kusimama tena, unaenda kuwabariki kifedha na hata Mfalme Kristo kiakili. Thank you Jehovah Jireh, Daddy, we worship you, we love you, we need you God. Tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji hata mkutano wa kesho tunauweka mikononi mwako. Tunaomba kibali chako Mungu wa Israeli wakati tunakutana na akina Bravo, Mungu wa Israeli, na akina Champe, Baba yangu na DCI. Mfalme, unaenda kutenda mambo ya ajabu, unaenda kufungua, unaenda kuangusha miungu, unaenda kuangusha vijito vyote vya mito katika jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus Christ.
Maana Biblia imesema katika Zaburi 23 mstari wa kwanza kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitahitaji chochote. Ukiwa mchungaji wa hii studio, Baba, hawatahitaji chochote. Ukiwa mchungaji wa makanisa yetu, hatutahitaji chochote. Ukiwa mchungaji wa familia zetu, hatutahitaji chochote. Ukiwa mchungaji wa nchi yetu, hatutahitaji chochote Bwana, bali tutakutegemea wewe. Macho yetu tutaangalia wewe, tutasema wastahili. Huu usiku wote tumeweka mikononi mwako Baba, tunapotawanyika na kumaliza kazi yote ambayo tumekuwa tukiifanya, Baba, uinuliwe na uimidiwe. Asante Dadi, ni katika jina lililo kuu, jina tamu la Yesu Kristu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Thank you.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
May God bless you.
May God bless you.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Bye bye, Mr. Stanley.
This is a good place tukiomba.
Amen.
Ukiona mtumishi ana yawning, inamaanisha kuna Roho Mtakatifu hapo, usihame.
Thank you. Thank you so much.
There will be great things happening.
Asante sana.
Maisha yako itainuliwa tena. I'm promising you in the name of Jesus Christ.
Thank you. Thank you so much.
Yes.
So I think,
Utajenga your own office ukitoka hapa.
thank you. May God make it happen.
So you will build your own office. Hutawahi kuwa kwa rental office in Jesus name.
Asante sana.
Amen.
May God bless you
Thank you.
Amen.
and have a wonderful night. Bye bye.
Amen.
Bye.
Amen.
Asanteni sana. Thank you.
Stand up.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.